Alhamdulillahi wahda thumma wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma aslih lana dinana. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatun amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna ya arhamar rahimin. Wa salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunatakiwa tuzidishe sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi alizotuneemesha na anazoendelea kutuneemesha. Na tunasema ni nyingi kama anavyosema mwenyewe katika kitabu chake kitukufu kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama watu wataamua kuhesabu wingi wa neema alizowaneemesha Mola wao hawataweza. Namna zilivyo nyingi, tunasema alhamdulillahi ala kulli hali. Na hasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika neema yake ya afya na uzima, kwa sababu neema ya afya na uzima ni neema kubwa ambazo amezisimulia Bwana Mtume akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi huwa tunapunjwa malipo yake na fadhila zake, namna tunavyozichukulia kwamba ni mambo ya kawaida kawaida. Neema ya kwanza siha au afya, neema ya pili nafasi. Afya ni neema ambayo hawaitambui wengi isipokuwa wagonjwa mara nyingi, kwa sababu mtu akiwa mzima anaona ni jambo ambalo ilikuwa lazima awe nalo, lakini siku mtu ukimtoka uzima wake, afya yake, anagundua mwanadamu ana kawaida kitu akiwa nacho hakithamini. You don't know what you have till you lose it. Wanasema kile ulichokuwa nacho huoni thamani yake mpaka siku ukikose. Ndo mmoja katika washairi aliwahi kusema, sayadhkuruni qaumi indama yajiddu jidduhum wa fil lailati dhalmai yuftaqadu albadri, watanikumbuka watu wangu nitakapokuwa sipo. Leo niko na wao hawanithamini, nitakapokuwa sipo watanikumbuka, kwa sababu wakati wa kiza ndo mtu huona thamani ya mwezi, lakini mwezi ukiwepo wala una habari nao. Siku mwezi ukitoweka, watu wakajikwaa wakajigonga na viambaza na miti, ndipo wanapouona umuhimu wa mwezi. Na afya vile vile ni muhimu, kwa kuwa tunayo hatuoni umuhimu wake. Kitokezea tumeumwa tukalazwa kwenye kitanda wiki mbili tatu, ndipo tunapouona umuhimu wa afya. Ndio Imam Hussein alikuwa akisema, kad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru famu tu'ama al-ma'i min saqami. Tunkiru al-ainu, yani linachukia jicho, dhaw ash-shamsi min ramadin, ule mwangaza wa jua. Sikuona matatizo, pengine binadamu mwenyewe ndo ana matatizo. Wayunkiru mfamu tu'ama al-ma'i min sakam, na mdomo vile vile unachukia. Mtu akiwa na homa haoni ladha ya chakula, anasema maji machungu, lakini maji si machungu, binadamu mwenyewe ndo una matatizo. Ndo akasema, ya bunayya lakad dhuku tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu, katika kuonja vitamu vitamu na vizuri vizuri vingi, sikuwahi kupata kitamu chenye ladha kama afya njema. Afya ndo jambo muhimu na ndo jambo tamu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Basi Mungu atuzidishie neema ya afya, naye anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru na wazidishia. Zidna ya Rabbi wala tunkisna ya Rabbi. Na wale ambao wenye maradhi, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wako na baraka zako waondoshee maradhi hayo, na iwapo umewakadiria maradhi hayo kwa muda mrefu, wape subra. Watu wanaowauguza wanaowahudumikia wazee wao pia wape subra, wasiwakimbie waume zao, wasiwakimbie wazee wao, na wapate radhi za wazee wao. Na Mwenyezi Mungu kwa huruma yako uwatie katika pepo. Mungu, sisi hatuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.